Mtazamaji wa Jel TV, hapa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete napata nafasi pia ya kuweza kukutana na wadau wa afya hapa nchini Tanzania, lakini vile vile pia na wataalamu wa masuala ya moyo. Wao wanazungumziaje kuhusiana na tukio hili na uwekezaji huu wa serikali katika taasisi hii ya moyo? Habari yako?
Nzuri, za saa hizi.
Salama kabisa. Mtazamaji angependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Hussein M. Hassanali na kwa fani ni daktari wa upasuaji wa moyo na ni mkurugenzi mojawapo ya hospitali ya Saifi Tanzania.
Unazungumziaje uwekezaji huu wa serikali katika taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete?
Cath Lab hiyo Kato 3 waliozindua leo ni one of its kind na ni milestone mojawapo Tanzania nzima, na sisi wote tunafarijika kwa sababu kuna kitu kwenye kitaaluma inafanya electrophysiology study, mapping na ablation. Hizo zote zinafanyika kwa kutumia njia ya mishipa ya damu na kuenda kwenye moyo na kufanya hizo. Kwa upasuaji pia zinawezekana, lakini kwa kuwa na teknolojia hiyo hu Tanzania tunaweza kwa kutumia njia ya mishipa ya damu. Na ni milestone kubwa sana kwa Watanzania wote, na matibabu yatapatikana Tanzania ni kitu kikubwa sana.
Una wito gani sasa kwa Watanzania, lakini vile vile pia na watu ambao wanahitaji huduma kama hii?
Disease za moyo ni nyingi sana. Ukija for annual checkups kwa ajili ya moyo, kujua kwamba una shida gani ya moyo na unaweza ukafanyiwa matibabu. Sio lazima na isitishe Watanzania kwamba lazima utafanyiwa upasuaji. Kuna upasuaji ya aina nyingi sana, kuna za njia ndogo na kuna kufungua, lakini haya yote siku hizi zinapatikana Tanzania na JKCI ni taasisi yetu iliyozindua hizo vitu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni mdau wa afya hapa nchini Tanzania, lakini vile vile pia ni moja kati ya wataalamu wa masuala mazima ya moyo hapa nchini Tanzania. Naitwa Daniel Mgoma, Jel TV.